Kongamano hili linapaswa kuangazia njia ya kudhibiti mikopo chechefu, kupunguza gharama za mikopo na kupanua wigo wa mikopo nafuu hasa kwa wajasiriamali wadogo na wakati katika sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, uchimbaji wa madini na viwanda vidogo. Kama mnavyofahamu, uwiano wa mikopo kwa sekta binafsi na pato la taifa uko chini ikilinganishwa na wastani wa kikanda. Mathalan, katika kipindi cha 2021-22 wastani wetu ulikuwa asilimia 18.2 ikilinganishwa na asilimia 25.3 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na asilimia 26.6 kwa Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara. Na hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za Benki ya Dunia. Jambo la nne, mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri uzalishaji viwandani, lakini pia mapato, hususan katika sekta ya kilimo, utalii, ufugaji na hata uzalishaji viwandani vinavyotegemea malighafi zinazotokana na kilimo, misitu na maliasili. Hivyo hatua madhubuti za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ni muhimu ziwe sehemu ya kuimarisha uthabiti wa sekta ya fedha. Aidha, sekta ya fedha inao pia wajibu wa kushiriki katika jitihada za kuhifadhi mazingira na kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi.